Karibu kujuza taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi Bongo na nchi ya Bongo. Kumbuka, one of the best thing ni wewe kupokea taarifa, subscribe channel yetu, bonyeza kengele. Baada ya hapo tu unakuwa unapokea taarifa zote bila wasiwasi wowote wa aina ile. Kocha mkuu wa timu ya Simba Patrick Aussems amesema kuwa ameshindwa kubeba makombe matatu yaliyoshiriki kutokana na kuwepo kwa nguvu nyingi kwenye michezo ya kimataifa. Aussems amesema alihofia kuambia wachezaji wacheze kwa nguvu ili awalinde wasipate majeraha kama ilivyotokea kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Nina michezo mingi migumu ikiwa ni pamoja na ule dhidi ya Al Ahly kwenye ligi ya mabingwa, na hofia nisije kupata majeruhi mwingine kama alivyokuwa Erasto Nyoni ambao kwa sasa bado hajarejea uwanjani. Sikupanga kubeba hayo makombe matatu kwa kuwa hayapo kwenye hesabu zangu. Kikubwa ambacho nakifikiria ni mchezo wangu wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly. Hayo ameyasema Patrick Aussems Mbelgiji na kocha mkuu wa Simba. Makombe hayo matatu ambayo amepishana nayo Mbelgiji huyu ni pamoja na lile la Mapinduzi, FA na kombe la SportPesa ambalo limekwea pipa kwenda Kenya kwa KK Sharks Kariobangi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo wengi walikuwa na hoji ni kuhusiana na mipango ipi hasa anayozungumzia Patrick Aussems, lakini moja kati ya mipango yake ni kuhusiana na klabu bingwa Afrika akiwa kama wawakilishi pekee kutoka Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa sana kuhusiana na yeye kupishana makombe haya matatu ambayo yalikuwa yako wazi kwamba kikosi chake namna kinavyoonekana na ukubwa wa kikosi walichonacho walikuwa na uwezekano wa kuyachukua, lakini yeye haikuwa mipango yake, na ndio maana wachezaji walikuwa hawachezi kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo malengo ya mashabiki yamepishana na malengo ya Patrick Aussems, kwa maana kwamba yale waliokuwa akifikiria mashabiki kwamba kombe hili ni la kwetu na liko wazi tunaweza tukalichukua, lakini yeye hakuwa ameweka nguvu kubwa katika hilo. Ndio maana wachezaji walikuwa wanacheza kwa kujilinda zaidi, tofauti na kile ambacho kitaonekana kunako mchezo dhidi ya Al Ahly ambao utachezwa tarehe 2 mwezi wa pili 2019. Mimi naitwa Kevin Novat, ndio nimekuletea taarifa hii moja kwa moja kupitia Relisha Online TV. Naendelea kusisitiza kwamba bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele pembeni yake, basi ukishaibonyeza unakuwa unapata taarifa zote ama notification tu kwa pale ambako taarifa inakuwa imewekwa kwa muda mwafaka. Nikwambie na kutakia wakati mwema tu kwa kile ambacho utakuwa unaendelea kukifuatilia, lakini pia uwe na wakati mwema kwa wewe kwa ujumla pia, lakini uendelee kuwa makini pia kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo watu hawajui ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini ni kujuza vile ambavyo vinaendelea vyote na timu itakavyosafiri. Pia nitakuletea idadi ya wachezaji 20 ambao wanasafiri na timu kuelekea Al Misri kucheza na Al Ahly ya huko Misri.